Bwana asifiwe sana. Inabidi niongeze attachment. Bwana asifiwe. Tumesema mwezi huu ni mwezi wa kukumbukwa na Bwana. Ni mwezi wa kutuliza dhoruba. Bwana asifiwe. Maisha ya mwanadamu yamejaa dhoruba. Bwana asifiwe sana. Na kila mtu katika maisha anayoishi kuna dhoruba ambayo amekutana nayo. Dhoruba haijalishi una umri wa namna gani katika Bwana. Dhoruba haiangalii cheo cha mtu. Dhoruba haiangalii umetoka mkesha. Dhoruba haiangalii umefunga tatu kavu. Dhoruba mpendwa, huwezi kuizuia maana haina mizizi. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Na huwezi ukaikimbia dhoruba. Bwana asifiwe. Lakini kuna mtuliza dhoruba. Bwana asifiwe sana. Dhoruba ikiingia maishani usikimbie mwana wa Mungu. Dhoruba ikiingia maishani usilie mwana wa Mungu. Kuna mtuliza dhoruba. Bwana asifiwe sana. Ukimkaribisha kwenye maisha yako, ukamwambia hili haliwezekani, ukamwambia hili nimelishindwa, yeye ndiye ambaye anaweza kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Mchungaji Stanley, naomba nisomee kitabu cha Zaburi sura ya 55 na mstari wake ni wa 4.
La Mungu nasema, moyo wangu unaumia ndani yangu, na hofu za mauti zimeniangukia. Hofu na tetemeko limenijia, na hofu kubwa imenifunikiza. Nikasema, ningekuwa na mbawa kama njiwa, ningerukia mbali na kustarehe. Mstari wa 7, ningekwenda zangu mbali, ningetua jangwani, ningefanya haraka kuzikimbia zoruba na tufani. E Bwana, uangamize, uzichafue ndimi zao, maana nimeona dhuluma na fitina katika mji. Mstari wa 10, mchana na usiku uzunguka kutani mwake, uovu na taabu zimo ndani yake, tamaa mbaya zimo ndani yake, dhuluma na hila haziondoki mitaani mwake.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mtunga Zaburi anasema moyo wangu unaumia ndani yangu na hofu za mauti zimenizunguka. Hofu. Mauti inapokuzunguka ni dhoruba tosha. Hofu. Hofu ya maisha, hofu ya madeni ni dhoruba. Bwana asifiwe sana. Anasema ningekuwa na mbawa ningeruka kama tai. Lakini hana mbawa. Ina maana huwezi kukimbia dhoruba. Dhoruba ina kasi kuliko wewe. Kwa hiyo jinsi ya kuishinda dhoruba ni kumkimbilia Yesu anayeweza kutuliza dhoruba. Mpigie Bwana makofi anayostahili. Bwana asifiwe. Dhoruba ikiingia kwenye ndoa, watu wanaachana. Dhoruba ikiingia kwenye uchumba, uchumba unavunjika. Dhoruba ikiingia kwenye biashara, biashara inafungwa. Dhoruba ni kitu kibaya, lakini mwezi huu atukuzwe Mungu kwa ufunuo huu kwamba ni mwezi wa kutuliza dhoruba. Sijui una dhoruba gani katika maisha yako mchana wa leo, lakini Mungu yuko tayari kutuliza dhoruba yoyote ile. Bwana asifiwe. Dhoruba yoyote ambayo iko kinyume na wewe, yuko mtuliza dhoruba asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Na Yesu akituliza dhoruba, analeta kitu kinaitwa uamsho ndani ya mtu. Bwana asifiwe sana. Dhoruba ikitulia ndani ya Mkristo, anapata kitu kinaitwa uamsho. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi tumesikia watu wakisema kanisa fulani lina uamsho, mji fulani una uamsho. Hasa uamsho huu unategemea ni uamsho wa jinsi gani. Wakati mwingine kuna uamsho mbaya, kuna vikundi vinaamka vinakuwa na uamsho mbaya, vina hamasa mbaya ya kuhamasisha watu katika mambo mabaya. Lakini mimi nitazungumza uamsho wa Mkristo. Bwana asifiwe sana.
Uamsho maana yake ni kurudi kwenye uzima baada ya kufa kiroho na kimaadili. Bwana asifiwe sana. Nitarudia. Uamsho maana yake ni kurudi kwenye uzima baada ya kufa kiroho na kimaadili. Unaweza ukaja kanisani kumbe umekufa kiroho, umekufa kimaadili. Hasa ndani yako kunapotokea badiliko la ndani ya moyo wako, unarudi kwa Bwana, tayari unakuwa kuna uamsho fulani moyoni mwako. Unaona kwaya zikiimba unafurahi, ukiabudu unafurahi. Bwana asifiwe. Unajua yule mtunzi aliyesema kwamba unachezeaga wapi, kwa kweli yule mimi alinifurahisha sana, kwa sababu wakati mwingine mtu ambaye hana uamsho kanisani utamuona tu yupo yupo tu. Kanisani ukiingia lazima ushughulike. Bwana asifiwe. Yaani wewe ndiyo kanisa. Kila kinachofanyika hapa kinakuhusu wewe. Bwana asifiwe. Lakini kama huna uamsho ndani yako, kama hujarudi ndani yako, huwezi kumfurahia Bwana. Kwaya zitaimba utaona kawaida, praise wataimba utaona kawaida, lakini kama ndani yako kuna uamsho, unasikia moyoni mwako kuna raha, kuna chemchemi ya maji ya uzima, maana tayari umerudi kwenye uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Uamsho maana yake ni kurudi kwenye asili ya kitu hicho, kurudi kwenye asili. Bwana asifiwe. Makabila mbalimbali wana asili zao, kila kabila wana asili zao huko vijijini wanazijua. Sasa unapookoka kuna mambo mengine ya kiasili inabidi uyaache. Bwana asifiwe. Hata kanisa lina asili yake. Kwa hiyo ukirudi kwenye asili ya kanisa, ndani yako kunakuwa kuna uamsho. Bwana asifiwe sana. Uamsho maana yake ni Roho Mtakatifu kushuka na kufurika kwa watu wa Mungu. Roho Mtakatifu akishuka, akifurika kwa watu wa Mungu, kuna uamsho unafanyika ndani yao. Wakati mwingine tunashindwa kuwazuia watu wakati wa kuabudu, unakuta watu wanabubujika, watu wanatoka machozi, watu wanatoka makamasi, watu wanagaragara. Ndani yao kuna kitu Roho Mtakatifu anakifanya. Mpigie Bwana makofi yanayostahili. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu kurudi kwa Mungu wao kwa toba ili waponywe. Watu wa Mungu wakirudi kwa Mungu wao kwa toba ili waponywe, kunafanyika kitu kinaitwa uamsho ndani ya mioyo yao. Anajua hapa nimekwenda si sawa, hapa nimemkosea Mungu, kwa hiyo anarudi kwa Mungu kwa toba ili aponywe. Kwanza aponywe roho yake, aponywe nafsi yake, aponywe na mwili wake, aponywe na maisha yake. Bwana asifiwe. Uamsho manake ni kufanywa upya nguvu zetu za kiroho. Bwana asifiwe sana. Nguvu za kiroho huwa zinafanywa upya. Bwana asifiwe. Ulikuwa unaomba, ulikuwa unafunga, ulikuwa unakesha, mara vile vitu vimetoweka ghafla, havipo, na wewe mwenyewe hujui kwa nini. Ujue ndani yako umepoa kiroho, unahitaji uamsho ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Uamsho unaweza ukaanza kwa mtu mmoja mmoja. Bwana asifiwe sana. Hata hapa sijui nani kaleta uamsho kwenye praise. Bwana asifiwe. Roho wa Bwana ameatamia hizi kwaya. Kuna uamsho mkubwa. Kwa hiyo uamsho unaweza ukaanza na mtu mmoja mmoja, lakini akaambukiza watu wengine. Roho njema huwa inaambukiza, kadhalika na roho mbaya huwa inaambukiza. Mchana wa leo ni maombi yangu uambatane na watu wenye roho njema, ili ya kwamba wakuambukize roho njema. Ambatana na watu wa maombi, ambatana na watu wanaopenda neno, ambatana na watu wanaopenda kanisa, ambatana na watu ambao wana moyo wa Mungu. Ndani yako kutafanyika mabadiliko, mageuzi ya kumpenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukiambatana na wambea utakuwa mbea, ambatana na waongo utakuwa muongo. Leo naomba ambatana na watu wa kiroho, utakuwa mtu wa kiroho. He, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Raseka tamaka ya bakataba rimakasakatakabakaraba. Achana na watu wa kimwili, hutafika mbali wewe. Watu wa kimwili wanawaza vitu vya mwilini. Bwana asifiwe. Napenda kuita fulani, Yaani nakwambia hata hawanijui, hatukujui sana. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu akikujua wewe inatosha wewe. Bwana asifiwe. Reseka takaya makatayabaka. Usihitaji sana kujulikana wewe. Bwana asifiwe. Unajulikana na Jehova, inatosha. Bwana asifiwe. Unajua niwaambie kitu watu wa Mungu. Tunasimama tunahubiri hapa, kuna watu wanaomba sehemu. Mungu akubariki sana wewe ambaye unaombea madhabahu hii. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akulinde. Maana shetani anatutafuta mchana na usiku, lakini akitutafuta tuna punch. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Niliwaambia watu wa Mungu hapa Ijumaa, nilikuwa nakuja kanisani, nikachukua ufunguo wa gari, nikafika kwenye gari, Bwana akaniambia usiendeshe gari. Hey, huyo ndiye Mungu. Bwana asifiwe. Akaniambia usiendeshe gari leo. Nikachukua ufunguo nikatia kwenye pochi, nikaita Uber. Bwana asifiwe. Shetani akajua nimeita Uber. Nikafika eneo fulani ambalo nilipata ajali kama wiki 3 zimepita, eneo lile lile Uber ikagongwa. Bwana asifiwe. Lakini Jehova akanihifadhi nikatoka salama. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Resekataka ya makaya baka. Ukiwa na uamsho ndani yako, hata ukiingia kwenye Uber usikae tu kaanza kuongea na dereva. Ukiingia anza, naingia kwenye Uber hii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu yako Bwana inifunike, mabaya hata nipata. Bwana asifiwe. Usiingie ingie tu ukakaa. Ndipo ona tukio lile limetokea sehemu ile ile, ajali imetokea pale pale. Nikajua shetani imekula kwake, imekula kwake. Bwana asifiwe. Ukimtafuta mtu wa Mungu hutampata wewe, hutampata, maana amefichwa. Resia baita mala sekata rimakaya baka teka ya bako rikabeta ramasaka. Wewe umefichwa wewe. Bwana asifiwe. Ndani yako kuwe na uamsho. Unachokifanya mtangulize Bwana. Unachokifanya mtangulize Bwana. Ukiingia ofisini kwako ukishika faili, sema nashika hili faili kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wakikupa chai, sema hii chai nakunywa kwa jina la Yesu. Yale waliokusudia mabaya hayatakupata wewe, hayatakupata wewe, maana umefichwa. Rise katamaka yaba. Habakuki sura ya 3 na mstari wake wa 2. Habakuki sura ya 3 mstari wa 2 anasema, E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Bwana asifiwe sana. Anasema nimesikia habari zako Bwana, moyo wangu unaogopa, moyo wangu unatetemeka. Anasema e Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Ukisikia habari za Mungu lazima moyo wako uwe na shauku. Kuna mambo yamekufa ndani yako, mwambie Bwana, fufua haya mambo. Nilikuwa naona maono mimi, nilikuwa naona ibada jinsi itakavyokuwa, yani naona kuanzia Sunday school itakavyokuwa, naona praise itakavyoimba. Mbona nimepofuka macho? Mbona sioni tena? E Bwana, fufua kazi yako. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe, shangilie Bwana, haleluya. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wake ni wa 15. Warumi 14 mstari wa 15 anasema, mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawa sawa. Kila mtu athibitike katika akili zake mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, lazima moyo wako ukuthibitishe mwenyewe. Uthibitike mwenyewe kwamba mimi nimeokoka. Uthibitike mwenyewe kwamba mimi namtumikia Mungu. Roho yako iwe shahidi wa kwanza. Uache unafiki, uache majungu, uache vikundi vikundi. Thibitika wewe mchana wa leo, thibitika wewe mchana wa leo. Rakabakataka ya bakameka mesaya bakata. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Anasema kila mtu athibitike. Ukitembea ukienda magomeni, ujithibitishe mwenyewe. Mimi ni mwana maombi kweli kweli. Mimi nimeokoka kweli kweli. Wakati mwingine nasema hili kwa ujasiri kabisa, niwahi kuwa kwenye vikundi vya maombi sehemu fulani fulani, kabla hawajaomba wanaanza kwanza kusengenya watu. Sengenya, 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 afu tuombe. Unatwanga maji kwenye kinu. Bwana asifiwe sana. Mtu wa maombi hana maneno mengi. Bwana asifiwe. Mtu wa maombi haongei ongei kama wewe. Mtu wa maombi hana vikundi vikundi. Mtu wa maombi ni mtu ambaye akiona jambo baya kwa Mkristo anapiga magoti, anamwambia Jehova, mkumbuke mtu huyu. Jehova, msaidie mtu huyu. Jehova, tembea na mtu huyu. Jehova, muokoe mtu huyu. Bwana asifiwe. Masengenyo hayaondoi matatizo kanisani. Maombi yanaondoa matatizo kanisani. Bwana asifiwe. Ukiona kila kuna mtu anakuvuta vuta kwenye vikundi visivyoeleweka, kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Pigie, pigie, pigie Bwana makofi ya shangwe. Resa katama kaya beta. Ukiingia kwenye maombi, mwana wa Mungu, ukifika kwenye maombi unaiombea madhabahu, anza na roho ya toba. Sisi ni wanadamu, yamkini tumeona vibaya, yamkini tumesema vibaya. Anza na roho ya toba. Ombea watumishi wa Bwana, usiwanyoshee vidole watumishi wa Bwana. Wewe waombee, waombee, Mungu atawatengeneza. Waombee, waombee, waombee. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi yanayostahili. Haleluya. Kila mtu athibitike mwenyewe. Jithibitishe kwamba wewe umeokoka. Jithibitishe kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Jithibitishe kwamba wewe unakwenda mbinguni. Jithibitishe kwamba wewe umeikana dunia. Jithibitishe wewe ndani yako kuna uamsho, ndani yako kuna kiu ya Mungu, ndani yako unampenda Mungu. Jithibitishe mwenyewe mchana wa leo. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya.